Naam, karibu Ramani TZ, na leo tunaiangalia nyumba yetu ya ghorofa moja ambayo ina jumla ya vyumba vitano, ikiwa chini ni vyumba vitatu self contained na juu ni vyumba viwili, ikiwa chumba kimoja ni master yenye closet ndani yake na chumba kingine ikiwa ni chumba chenye choo kwa maana self contained. Na vyumba vya juu ni vikubwa, lakini juu pia tunayo jiko kadhalika na sebule ndogo, lakini chini kuna sebule kubwa na jiko na dining na store na public toilet. Ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea Ramani TZ, usisite kutupigia kupitia namba zetu za 0679253640, na kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, basi usisahau kulike video hii na kusubscribe channel hii ili kupata update ya video zetu. Humu ndani tunaingia na hapa ni sebuleni kama unavyoweza kuona. Ukiingia unaingia katika corridor na ukiturn kulia, ukigeuka upande wa kulia unaiona sebule kubwa yenye mpangilio wa makochi, na haya tumeweka kwa maana ya kukuonesha, lakini unaweza ukafanya decoration nzuri sana humu ya interior design kwa namna nzuri ambayo utaipenda. Mbele yetu ni dining, na kabla ya kwenda dining kuna corridor ambapo upande wa kulia ni vyumba vitatu, ikiwa katikati ni public toilet na kulia na kushoto ni vyumba viwili self contained, na hii ni dining yetu. Ukimaliza dining utaona kuna mlango mdogo wa store. Hii ni store kwa ajili ya nafaka za mambo ya jikoni, na mbele yetu tutaona jiko kubwa kama jinsi ambavyo ukubwa wa majiko ya kisasa namna yanavyokuwa. Ule ni mlango wa kuingia katika corridor, lakini na huu hapa ni mlango kutoka uani, kwa maana tunatoka katika veranda ya jikoni. Hii ni veranda ya jikoni kama unavyoweza kuiona, na huku ndiko kule uani, muonekano wake jinsi utakavyokuwa namna hiyo. Tukirejea kupitia mlango wa jikoni, tukaone namna ambavyo vyumba vilivyopangika. Tuliona upande ule wa kule ni vyumba viwili kulia na kushoto, na katikati pale ni public toilet. Vile vyumba viwili na hiki ni chumba cha tatu. Namna kilivyo chumba hiki cha tatu ni sawa na vile vyumba viwili ambavyo tumeviona upande ule wa kule. Kwa hivyo tumechelewa kukuonyesha kila chumba namna kilivyo kwa kuepushia urefu wa video hii, lakini kama unavyoweza kuona ukiingia katika kila chumba utakutana na choo chake, lakini kadhalika hapa ndipo chumba kilipo kama unavyoweza kuona, na mpangilio wa kitanda namna ulivyokaa na sehemu ya makabati, na vyumba ni vikubwa, Eneo lako ikiwa ni 25 kwa 20 au 20 kwa 20, ramani hii inakaa katika eneo lako bila wasiwasi. Tukipanda juu katika first floor kwa kutumia ngazi zetu kama mnavyoweza kuziona, mbele yetu kabisa kule tunaiona ni public toilet, lakini mbele yetu hapo ni mlango wa master na huu ni public toilet kama unavyoweza kuiona public toilet yetu. Lakini huo ni mlango wa chumba cha master tunavyoweza kuona. Tukiingia katika master bedroom, ni chumba kikubwa sana ambacho kina mpangilio wa makochi na kitanda, lakini pia kina ziada ya chumba cha makabati katika upande huu kama unaweza kuona, makabati. Lakini kushoto kwake hapo ndio choo cha master, nacho ni kikubwa, choo kikubwa kama ambavyo unaweza kukiona, kina jacuzzi kadhalika. Tukitoka humu sio sehemu nzuri ya kukaa sana. Hii master ina balcony mbili. Balcony ya kwanza ni hii, ni upande wa kulia, na kama unaweza kuona. Kadhalika balcony nyingine ni ile kule mbele kama unaweza kuiona balcony hii hapa. Ni balcony kubwa ambazo unaweza kukaa kwa namna ambavyo unachagua wapi ukae. Tukitoka katika chumba cha master, hiki mbele yetu ni self contained, lakini kabla ya kwenda hapo, ngoja tuingie kabisa humu ndani kidogo. Hiki chumba kama unaweza kukiona kina choo chake ambacho ni hiki hapa. Kwa haraka tukuweke na tukutoe katika choo hiki. Na hiki ni chumba pia. Chumba hiki kina balkoni yake kadhalika. Ni chumba ambacho ni kikubwa kama unaweza kukiona, na huu mlango unatoa katika balkoni yake. Hii balkoni yake iko uani kule jikoni. Hiyo ndio balkoni yake ya wastani kwa ajili ya kupunga upepo na vitu kama hivyo. Tukirejea huku, tukitoka katika chumba hiki tukienda kule, utakutana kwamba hapa kuna sebule ndogo kwa ajili ya kupumzikia kidogo, na huku ni jiko. Hili ni jiko letu kwa ajili ya mambo ya mapishi na vitu Kadha wa kadha. Ehe, na bila kusahau hii nilisema kama public toilet, lakini hii bana ni chumba cha kujisomea. Juu pia kuna ziada ya chumba cha kujisomea kama ambavyo unaweza kukiona. Sasa kufikia hapa kwa kweli nitakuwa sina la ziada, labda nikukumbushe tu kulike video hii na kusubscribe, na kama kuna maoni yote au kuna kitu hakijaeleweka kwa maana ya kucomment, unaweza kucomment hapo tuweze kufahamu kipi cha ziada ambacho unakihitajia. Karibuni sana.